Big Time Revolution, hashtag mziki mzuri, hashtag burudani, hashtag Ndiba TV. Karibu kwenye exclusive interview ambayo inatoka live kupitia hapa Ndiba TV, na this time around tupo na mheshimiwa diwani, mwanamuziki mmoja ambaye kiukweli yupo kwenye game for a long time, Baba Levo, heshima yako mzee.
Bana, poa poa, naitwa Bilevo Ba, mtaalam fundi manyumba, Mheshimiwa D1 D1 wa kutoka kata ya Mwanga Kaskazini, lakini pia mwanamuziki wa Bongo Flava, au sio bana, muziki ambao ndio unatupa ajira vijana wengi katika nchi ya Tanzania.
Tuanze na nyimbo yako mpya High and Low. Kwenye ni moja kati ya nyimbo nzuri sana, ina inspire vijana, imeongea mambo mengi sana yanayoendelea kwenye tasnia ya muziki wa burudani kwa sasa hivi. So kuna mstari mmoja ambao mimi nimeufikiria kwenye nyimbo yako pale anaposema siwapendi polisi, wangetuacha tufanye sanaa. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ule mstari unasema uko kwenye upande wa hai. Haki ya Mungu mimi siwapendi polisi wanaotubambika kesi mitaji wanafilisi. Kuachana humu haina jinsi, hata niimbe kwaya kuna mistari nitadisi. Haina haja ya kuogopana, hii dunia kubwa, dunia uwanja mpana. Haina haja ya kuogopa balaa, mngetupa nafasi tuiendeleze sanaa. Umesikia namna nilivyoongea, nimesema haki ya Mungu hatuwapendi polisi wanaotubambika kesi mitaji wanafilisi. Ni polisi ambao nimeshawafafanua polisi gani ambao hatuwapendi. Sijui kama wewe mtangazaji unawapenda polisi ambao wanabambika watu kesi, wanafanyaje? Yaani polisi ambao sio waadilifu ndio ambao hawapendwi, au sio bana? Lakini pia nimezungumzia kwamba haina haja ya kuogopana. Hii dunia kubwa, dunia uwanja mpana. Hiyo nimezungumzia ni kama namfariji Roma Mkatoliki kwa ambaye inaonekana kwamba kuna nyimbo aliimba ikamletea shida kiasi kwamba mpaka ikasemekana kama ameondoka nchini, ameenda sijui wapi, au sio bana? Kwa tafsiri yake ni kwamba mtu anaweza akaongea tu, mwisho wa siku akaenda sehemu nyingine, akaenda zake kuishi hata Somalia huko, kwa sababu dunia ni pana. Umeelewa vizuri? Na haina haja ya kuogopa balaa. Wangetupa nafasi tuiendeleze sana. Hakuna haja eti mtu akidisi serikali akifanya nini na nini ndo apate heka heka na nini, haina haja. Sio anafungiwa BASATA sio na nini, haina haja. Au sio bana? Watupe tu nafasi ili mziki wetu uweze kusonga mbele. That is.
Lakini pia kwenye nyimbo yako kuna mstari pia umeongea kwamba wasanii wachawi hatuwataki kwenye game. Unaamini kwenye uchawi na hii kwako imekaaje?
Kwanza kabisa mimi siamini kwenye uchawi, ndio maana umeona napinga uchawi. Mimi naamini kwenye Mungu. Naamini msanii ambaye anaamini kwenye uchawi, au sio bana, anaweza akakudhuru wewe for nothing. Yaani akiamini kwamba mganga wake akimwambia bwana nenda kule kamwekee huu unga kwenye chakula Baba Levo, nyota yake itahamia kwako. Basi anaweza akaja kukuwekea unga ukajikuta unakula vitu vya ajabu ajabu na unapata madhara. I think kwamba mtu yeyote mshirikina anakuwa na mapungufu ya akili. Ndio tafsiri ya ushirikina. Ushirikina ni kupungukiwa akili, kutomwamini Mungu, kumwamini mtu binadamu mwenzako. That is. Na wasanii wengi wana imani za hivyo, wengi sana, wala sio mmoja wala wawili, wengi wana imani za hivyo.
Baba Levo umekuwa ni moja kati ya viongozi ambao unapendwa sana. Turudi kwenye upande wako wa siasa. Umekuwa ukipendwa sana na wananchi wa wilaya wa kata yako ya Mwanga huko Kigoma. Sasa mimi ningependa kufahamu nini siri ya kupendwa hivi na wananchi. Tunaona viongozi wapo wengi lakini sio kama vile ambavyo love uko nayo kwa wananchi wako wa kata yako ya Mwanga. Ni nini siri ya mafanikio?
Kwanza Mwanga ni sehemu ambayo mimi nimezaliwa, nimekulia. Kwa hiyo wale wananchi wa Mwanga wengi ni wazazi wangu, wengine ni mabradha, sawa, na wengine ni wadogo zangu. Wananijua mimi tangu nikiwa mdogo. Wanajua namna ambavyo naweza kulipigania jambo mpaka likawa. Sasa angalia, nimechaguliwa kuwa diwani kata ya Mwanga Kaskazini. Niliahidi kuhusiana na miundombinu, I mean barabara, kwa sababu Mwanga mitaro kulikuwa hakuna. Kwa sababu na mvua ikinyesha maji yanatafuta njia yenyewe, yanaingia nyumba za watu na vitu kama hivyo. Ni mpaka sasa hivi nimeshatengeneza barabara 8. Sawa, na sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe ya 9 iko inatengenezwa. Barabara 8 ambazo zote nimeziwekea mitaro. Umeelewa? Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba unawasaidia wananchi waishi katika mazingira ambayo yako safi na salama. Maji hayawezi kuwaingilia ndani wakaharibikiwa vitu vyao, kupata hasara na vitu, maisha yenyewe magumu. Mtu amejinunulia zake tu kapeti twake na kila kitu, mara maji yameingia ndani. Pitia kapeti, pitia TV, pitia nini, unamrudisha mtu nyuma. So that is tunafanya vitu kwa ajili ya wananchi. Lakini pia ukiangalia Mwanga, mimi wakati nakuwa diwani kulikuwa hakuna huduma ya afya. Kulikuwa na zahanati, lakini ile zahanati ilikuwa haiwahudumii wananchi kwa sababu ilikuwa na mapungufu mengi sana. Hakuna dawa, hakuna nini, hakuna nini. Nilivyokuwa diwani nimepambana kuhakikisha nasimamia hela ambazo zinatoka serikalini kuja pale zifanye kazi ambayo imepangiwa. Sasa hivi zahanati ya Msufini ndio imekuwa kitovu cha Mwanga. Achana na Mwanga Kaskazini kwangu mpaka Mwanga Kusini, wote wanakuja kutibiwa pale. Umeelewa vizuri? Na lengo langu sasa hivi nataka kuibadilisha ile zahanati iende iwe kituo cha afya. Unajua kuna magonjwa kila level inatibiwa sehemu yake. Kwa mfano kuna magonjwa yanatibiwa kwenye zahanati. Likishakuwa gonjwa kubwa linaenda kwenye kituo cha afya. Likishakuwa gonjwa kubwa linaenda hospitali. Likishakuwa gonjwa kubwa zaidi linaenda hospitali ya rufaa. Yaani like hivyo mpaka unaenda India au sehemu nyingine ambako unakuwa unataka kuibadilisha ili ihudumie watu wengi zaidi, kiwe kituo cha afya. Lakini pia wakati nakuwa diwani, wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini walikuwa hawana sehemu ambayo wanaweza wakafanyia biashara, soko la jioni. Wakina mama walikuwa wanafanya biashara barabarani, wanapigwa marungu mpaka wakajifikia hatua lile soko wakaliita soko marungu. Umeelewa vizuri? So mwisho wa siku ni kwamba nilivyokuwa diwani nikajenga soko la jioni ili wale wakina mama wapate sehemu ambayo ni rasmi ya kufanyia biashara. Nikafunga taa, nikapiga pavement blocks na kila kitu, wakina mama wakaanza kufanya biashara pale. Nikapandisha thamani yao, wakawa wanafanya biashara kwa kujiamini, kwa kujirusha, yaani kila kitu chao wanakifanya wakiwa na uhakika kwamba wanafanya biashara hawatabugudhiwa. Na ndio maana sasa hivi umeona wakati wa corona soko lile lilionekana ni dogo, watu watabanana. Mkuu wa mkoa akaamrisha wananchi watoke kwenye lile soko waende kwenye uwanja wa mpira wakafanye biashara ili kupisha kwa mpaka muda wa corona itakapokuwa imepungua ndio watarudi kwenye soko lao la jioni. Sasa angalia, nimepandisha thamani yao. Nimepandisha thamani yao kwa kiasi kikubwa sana. Nimepandisha thamani yao na ndio maana umeona mpaka mkuu wa mkoa amefikia hatua anawapa uwanja wa mpira wahame. Tofauti na zamani walikuwa wanapigwa marungu, hawataki kufanya biashara yoyote, walikuwa wanafukuzwa. That is, hivi vitu usifikiri wao hawaoni, wanaona. Ndio maana unaona wanakuwa na upendo mkubwa juu yangu, wanaamini kabisa nimewapigania vya kutosha.
Okay, 2020 ni mwaka wa uchaguzi. Ikitokea Mheshimiwa Zitto Kabwe amesema hataki kugombewa, hataki kuendelea tena kuiongoza Kigoma, wewe unahisi una nafasi gani ukiwa na wazo la kugombea ubunge unaweza ukashinda?
Yes, mimi kwa Kigoma sidhani kama kuna mtu anaweza kunishinda tofauti na Zitto au Sobana. Kwa hiyo kama Zitto akiachia nafasi, mimi na uhakika 100% mimi nachukua ubunge pale. Hakuna mtu watu wengi ambao wanakuja kugombea ubunge, wanakuja kugombea nini? Ni watu ambao wana tamaa tu za madaraka, lakini hawataki kuwapigania wananchi wa Mwanga, hawataki kuwapigania wananchi wa Kigoma, hawataki kuwapigania wananchi wa Ujiji, hawataki kuwapigania wananchi wa Kibirizi wala Wagungu wala Wabangwe. Yaani ni watu ambao wana tamaa wawe mtu tu awe mbunge apate maslahi yake basi. Lakini sisi ambao tuna mji wetu, tunaupigania mji tangu tukiwa wadogo, hatuwezi kukubali mtu wa hovyo hovyo aje pale kwa ajili ya kuongoza tena ule mji, au sio bana? Kwa hiyo naamini kabisa wananchi wanajua, wanaoshaona juhudi zangu, hawapaswi kutesti mitambo, wanapaswa kuendeleza mitambo ambayo wanaijua. Yaani huwezi kumbahatisha mtu kwamba huyu labda atakuwa safi. Wanatakiwa waangalie Baba Levo anajua kufanya kazi, tumeshaona kazi yake, tunaenda naye. That is.
Okay, Baba Levo, kwa love ambao wana Kigoma wanakuonyesha, mimi naona kwamba wana mapenzi ya dhati sana na wewe. So labda unatumia fursa hii kuambia, yani ikitokea nafasi ya kuwalipa wana Kigoma unawalipa nini?
Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, Kigoma ni sehemu ambayo nimezaliwa na wamekuwa wamenipa heshima tangu nikiwa mdogo. Nimekuwa tunafanya matamasha mengi, wasanii wakubwa wanashangaa wakifika Kigoma, wananyanyasa sehemu zote, lakini wakifika Kigoma wanastaajabu kuona vibe, kuona jinsi watu wanavyonipenda na kila kitu. Sasa kitu pekee cha kuwalipa ndo kama hivi, kwenye Haina Law ukiona kuna bendera nyingi sana za Kigoma, unaitangaza Kigoma, imeenda mpaka Mabrazil huko, watu wanajiuliza hii Kigoma ni nini, wana Google, wanaangalia kama ni mji au sababu huu kijana anatokea huu mji. Unatengeneza utalii kwenye mji wetu. Ukitengeneza utalii, watalii wakija Kigoma, mahoteli yatauza, au sababu mama ntilie atauza, biashara itafanyika, kutakuwa tunatengeneza mzunguko ndani ya mji wetu. That is, lakini pia tutaendelea kuutangaza mji wetu kila pembe ya dunia kuhakikisha mtu yote anaijua Kigoma, anaithamini Kigoma na anaipenda Kigoma.
Turudi kwenye maisha yako binafsi Baba Levo. Baada ya kwenda jela magerezani na baada ya kutoka gerezani ulionekana kuwa na stress sana. Na watu wengi wakawa wanataka kujua hizi stress zinatokana na nini, na tungependa kufahamu pia, ungependa kufahamisha Watanzania kipi umejifunza kwa muda ambao ulikuwa kule sehemu ile ambayo ulikuwa umewekwa.
Kwanza mimi nimetoka gerezani, sikuwa na stress au sio bana, kwa sababu huwezi kutoka gerezani afu ukawa na stress. Ukiwa gerezani ndio unakuwa na stress. Ukitoka gerezani unakuwa na furaha, unakuwa na vibe. Ndio maana umeona napiga mangoma. Ndio maana umeona mimi sizungumzii, siwezi kuimba eti nyimbo eti jela sijui nini na nini ya nini, au sio bana. Mimi napiga mangoma, au sio bana. Nimetoka gerezani nimepiga na Rayvanny, zipo mpilile papa. Zipo mpilile papa, au sio bana. Baada ya hapo nimeachia High na Low ambao niko mimi mwenyewe, na waendelee watu wasubirie mangoma mapya ambao yanakuja. Lakini pia Kitu pekee ambacho nimejifunza wakati niko gerezani, gerezani sio sehemu nzuri. Gerezani ni sehemu ya hovyo. Kwa hiyo ndio maana umeona nakemea kabisa polisi kusingizia watu kesi, kwa sababu gerezani kuna watu ambao wamesingiziwa kesi wako jela. Sawa, hawana makosa, hawana nini. Mtu amekamatwa kwa kesi ya bange, akifika mahakamani anageuziwa kibao, anapewa kesi ya wizi, ujambazi, au sio bana, anafungwa miaka 20, miaka 30, miaka 10 for nothing, au sio bana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tuhakikishe mtu anayekwenda gerezani ni yule mtu aliyefanya makosa. Umeelewa bwana? Lakini kitu kingine na wasi watu, vitu ambavyo vinaweza kuisha kwa njia ya kawaida au vimalize kwa njia ya kawaida, haina haja ya kuwa maugomvi manini manini, kwa sababu mwisho wa siku gerezani sio sehemu nzuri.
Okay, Baba Levo, tuje pia hapo kwenye maisha yako binafsi. Washikaji zako Peter Msechu ameoa, ameingia rasmi kwenye maisha ya ndoa, lakini pia mshikaji wako kabisa, mshikaji wako mchizi kichizi, Shishi Shilole, yeye pia yupo kwenye ndoa. Kwa upande wako tunategemea nini kutoka kwa Baba Levo?
Mimi sio kama sifikiri kuhusu kuoa. Kwanza kuoa ni hela. Lazima uwe na hela. Mimi ni mtu maarufu, mimi ni mtu mkubwa. Mimi siwezi kuoa harusi eti ile sio shehe sio kaja au padri tu eti papa hapa biashara imeisha. Lazima nikifumue kweli kweli, au sio bwana? Nikifumue. Lakini pia mwanamke wa kuoa. Umeona bwana? Umeona watu wengi wanaingia kwenye ndoa wanakuwa na misukosuko, matatizo, mivurugano ya hapa na pale. Yaani unajikuta sasa mmewakusanya watu kwenye ndoa, watu wamefurahi, wamesherehekea, wamecheza muziki, alafu baada ya wiki tatu vinavurugika. Sasa unakuwa ni usumbufu, ni vitu vya hovyo. Kwa hiyo tunahitaji kupata mwanamke ambaye ametulia. Kwa sababu mimi ni binafsi sana. Kwanza mimi sitaki mke ambaye namuoa eti awe anafanya sijui makazi, ameajiriwa sijui wapi wapi wapi. Sitaki. Inawezekana sasa ikaonekana huo ni ubinafsi. Ele. Wapo wanawake ambao hawataki mambo hivyo, wanataka ajikalie zake nyumbani, apike, alee watoto. Wapo. Hao ndo nataka mimi. Au sio bwana, wewe ambao unataka kuajiriwa kazi na kila kitu, tafuta mwanaume mwingine ambaye anaweza kuendana na mwanamke wa hivyo. Mimi nataka mwanamke wangu atulie nyumbani, alee watoto, anipikie chakula nile, nishibe, biashara imekwisha. Mambo ya eka eka sio ametongozwa na bosi, mimi nianze kupigana na bosi nafanya yao siyataki. Umeelewa vizuri? Kingine, hata kama mwanamke wangu atafanya biashara, basi nataka yani yeye ndio awe boss. Yaani sio awe ameajiriwa, sio kuhangaika heka heka, hapana. Kama ni biashara labda yeye anafanya labda biashara labda ya kufuga kuku au ng'ombe na nini. Yaani ana ng'ombe wake, anafanya biashara, yeye ndo anawafanya kazi. Nataka hivyo. Umeona vizuri? Lakini wanawake wa siku hizi wengi wanataka aajiriwe, wanasema haki si za wanawake, si vitu vigani gani. Sasa hizo haki za wanawake aende huko kwenye haki. Kwa sababu kuoa huwezi kunilazimisha. Au sio bana? Mimi natafuta mwanamke ambaye nampenda mimi na ambaye atakubaliana na masharti yangu, kwa sababu mimi ndo naoa, yeye anioi mimi. Mimi nataka mwanamke wa design hiyo. Sasa kupata mwanamke wa hivyo nao inakuwa ni changamoto. Au sio bana? Awe mzuri na akubali kutulia.
Okay, Baba Levo, ukiwa kama kiongozi ambaye unaongoza watu, lakini pia ukiwa kama msanii ambaye unakuwa inspired na role model wa vijana wengine. Sasa hivi vijana wa kike au wanawake wamekuwa wakijituma sana kwenye baadhi ya sekta mbalimbali ikiwemo sanaa, uchumi na vitu kama hivyo. Rafiki yako Shilole anamiliki Shishi Food.
Shishi Food.
Ni hatua kubwa sana kwa kipindi hiki, wanawake wamekuwa wamejituma. Sasa kama kiongozi una maneno gani matatu ya kuwa inspire wanawake?
Mimi nadhani mwanamke kujituma na kuendeleza biashara zake kama Shilole hivi, that is good. Wanawake waache akili ya kuwaza kuajiriwa, wawaze kujiajiri, kuwa wajasiriamali wao wenyewe, kwa sababu mi najua pamoja na kwamba watu wanasema sio wanawake ni strong, mi najua mwanamke ni dhaifu. Mwanamke ni dhaifu. Hata ukiangalia kwenye mahusiano, mwanaume unaweza ukawa na wanawake hata 9, lakini unarudi nyumbani kwa mke wako. Mwanamke akishakuwa na wanaume 9 anapotelea huko huko. Anaingia na mawigi. Yaani mwanamke akishaingia kwenye mahusiano anaingia na mawigi na nini na nini, kila kitu anajaza humo, madela anapeleka huko huko. Kwa hawezi ile kumudu kwamba awe na mwanaume huko afu arudi nyumbani. Hawezi. Mwendelea bana, mtakorofishana tu. Tofauti na mwanaume ambaye atakuwa na mademu nje, lakini anajua kabisa familia yangu iko nyumbani, anakuja nyumbani.
Okay, Baba Levo, turudi kwenye mziki hapa. Tunaona kuna kinachoendelea bana. Wewe umekuwa upande mkubwa sana wa WCB Wasafi, umekuwa ukisupport na pia umekuwa ukisupport kwa namna moja. Ndugu kijana ambaye alikuwa anasapotiwa na WCB sasa hivi kaondoka WCB, timu zimegawanyika sasa, mambo yamerudi kama yalivyokuwa.
Kuna msanii anaendelea kwenye mitandao ya kijamii anaongea vitu vingi kuhusiana na upande wa pili. Sasa wewe kama Baba Levo unamshauri na unazisikia issue za HBaba. Kwa kweli unamshauri vipi HBaba kwa kile anachokizungumza kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi siwezi kumshauri HBaba kwa sababu ni akili zake. Kila mtu anajiendesha na akili zake, yeye mwenyewe anavyoona kwake inampa maslahi. Wewe huwezi kumpinga. Kwa sababu HBaba ni mtu ana familia na watoto. Kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa kwa muda mrefu. Kwa sababu HBaba sio msanii mkubwa, ni msanii mkongwe. Umeelewa bana? Kuna msanii mkongwe na msanii mkubwa. Au sio bana? Harmonize ni msanii mkubwa, Rayvanny ni msanii mkubwa, Diamond ni msanii mkubwa, Alikiba ni msanii mkubwa. Kuna msanii mkubwa na msanii mkongwe. Kwa I know kama HBaba anajua anachokifanya. Yaani usione kama HBaba eti vile kama ameheuka akili, hapana. Anajua anachokifanya. Kwa aendelee tu na kama anaona vinampa hela, kwa sababu huwezi kuzuia eti usifanye kama ndio vinampa hela. Aendelee na maisha yake. Kwa mimi ninavyoona aendelee tu na huo mfumo. Lakini kwa upande wangu mimi niko WCB, nafanya kazi na WCB kwa sababu wana support, wanafanya kazi na mimi, tuna project nao. Kwa siwezi kuwa niko mtu nafanya nao kazi alafu eti siko nao pamoja. Hiyo haiwezekani. Na lakini tangu nimekaa nao sijawahi kusikia eti wananiambia eti mseme vibaya sio Alikiba au sema vibaya sio Clouds, sema vibaya sio nini, sijawahi kusikia. Tukikutana tunafanya kazi, tukimaliza kazi kila mtu anasambaa lwake. That is.
Baba Levo umekuwa moja kati ya wasanii ambao unapendwa na mashabiki sio kwa sababu ya mziki wako, lakini pia ni kutokana na pamoja na ucheshi wako, funny story zako. Hii kwa Baba Levo ni kipaji kingine au ni vitu tu ambavyo vinatokea?
Kiusema kweli mimi nachoamini ni kwamba mimi nina vipaji vingi ambavyo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku nachoamini ni kwamba Mungu anakuletea riziki kutokana na kile alichokupa. Watu wengi sana wamenishauri kwamba sasa tufanye stand up comedy, mimi na Msechu tufanye serious comedy, tufanye movie, tufanye nini. Na ushauri wote tunaupokea na tushajadiliana na Msechu kuona namna ya kuweza kufanyia kazi ushauri wa watu ambao tunapewa. Lakini all in all, kwa upande wangu mimi nachoamini ni kwamba Mungu amenipa vipaji ili nipate riziki. Kwa hiyo lazima nitumie kila kipaji ili kupata fedha na sio vinginevyo.
Baba Levo, tupo kwenye kipindi ambacho dunia tupo katika janga la corona. Sasa kwa upande wako mimi nafahamu unajua vitu vingi sana. Ningependa tu niambie, unitajie au nieleze kirefu cha COVID-19.
Kwanza mimi kuna baadhi ya maswali ambayo naona hayanaga faida. Hayanaga faida. Kwa mfano eti kirefu cha COVID-19, kirefu cha toto, kirefu inasaidia nini? Wewe niambie nikueleze wananchi jinsi ya kujikinga na virusi vya corona.
Maybe kuna watu hawafahamu COVID, wanasikia tu COVID-19. Sasa wewe kama kiongozi, kama msanii, unaweza pia kupitia wewe, kwa sababu wewe wanakusikiliza wakajifunza na wakakumbuka, kumbe COVID-19 ni hiki. Ndio dhumuni la sisi kuuliza swali kama hilo.
Wanataka wananchi kufahamu kirefu cha COVID-19 ili iwe nini?
Ili wanapokuwa wajue zaidi wanapozidi kujikinga na mambo kama hayo. Si unajua hizi itikadi kama hizo, mtu hawezi akachukua riski ya kujikinga pasipo kufahamu hiki ni nini.
COVID-19 ni virusi vya corona ambavyo vimetokea mwaka 2019, ndio maana vikaitwa COVID-19. Nadhani umeelewa sasa.
Kizazi zaidi. Baba Levo, tumalizie na hili hapa. Tumalizie na hili hapa. Tupo kwenye boti. Hii boti inaenda zetu Malaysia pale, si ndio? Lakini kwenye hiyo boti kuna boti ya kwanza yupo Zari, boti ya pili yupo Hamisa, boti ya tatu yupo Tanasha. Wewe unakaa boti gani hapo?
Kukaa
Unaondoka na nani kwenye hizo boti tatu? Naona
boti lolote tu nakaa. Sasa mimi wao wananihusu nini? Tanasha, Zari, Hamisa, mimi nakaa popote
ndio tunataka sasa uchague mmoja kati ya hao watatu bana. Lazima utakuwa na yule favorite.
ambapo kutakuwa na nafasi.
Kwa hata kama amekaa nani fresh.
Yani ambako kutakuwa kuna nafasi, awe ni kwa Zari, mimi nitaingia kwa sababu hawanihusu. Wake za watu mimi wani wake za watu mimi wadili hao. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna tatizo moja ambalo tuko nalo. Moja kati ya tatizo ambalo tuko nalo ni kwamba tumekuwa tunashabikia sana kuona watu wanaachana kwenye mahusiano, watu wamezaa watoto wanaachana. Tumekuwa hey, yani sio kitu kizuri. Mtu akishazaa ile ni familia. Tunapaswa tusikitike sana tunapoona labda Diamond ameachana na Zari na watoto wawili na kila kitu. Tunapaswa kusikitika sana na tuone namna ya kuweza kufanya hata ikiwezekana kurudisha mahusiano. Lakini imekuwa sasa mashabiki, tulijua wataachana. Yaani uzito mambo ya ovyo ovyo tu, yani mavitu ya ovyo ovyo. So kwa upande wangu mimi Mimi wale si wanawake, kwanza sio marafiki zangu. Kwa hiyo mimi yoyote nikifika na kaa zangu naendelea mambo yangu. Au sio bwana? Lakini ukiniambia kuna boti labda tunaenda huko huko Malaysia, mmoja amekaa Peter Msechu, au mko kwenye boti moja, boti nataka kuzama, anatakiwa ashushwe mtu mmoja kwenye maji. Hapo ina maana moja kwa moja Msechu ndamtupa kwenye maji. Umeona bwana, tamtupa kwenye maji azame apotee, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba lazima sisi tuwe salama, yule mdudu apotee.
Kwa nini Msechu, kwa nini sio Chege?
Hawezi kuwa Chege, Msechu ni tatizo. Msechu, yani ukiangalia katika maisha ambayo tunaishi sasa hivi, Msechu amekuwa ni tatizo sana kwangu. Ananitegemea kwa kila kitu. Sasa inakuwa ni kero. Yaani kama mimi ndo nimemzaa sasa. Umeelewa bwana? Sasa mwisho wa siku imefikia hatua imekuwa na sasa naanza kuwasomesha watoto wake shule, nalipa ada, nalipa nini ili watoto wake waje mwisho wa siku wakisha faulu kimasomo waje wapate fedha, waje wamsaidie baba yao. Sio bwana, kwa sababu mimi sasa nimekuwa nabeba mzigo wa Msechu mpaka inafikia hatua naona au huyu Msechu ndo mzigo wangu wa dhambi huyu. Maana wanasema kila mtu atabeba mzigo wake wa dhambi. Unaweza kukuta huu mzigo Msechu ndo nimepewa mimi, ndo mzigo wangu wa dhambi. Mwisho wa siku kwa kweli nitamshusha Msechu. Kama ni katikati ya bahari na kuyo na papa. Yaani nikitupa tu na papa watajinoma, nini wataweka mpaka kwenye fridge manyama. Manyama.
Okay. Tunashukuru sana kwa time yako.
Okay, nashukuru pia, nashukuru media zote ambazo zina support game. Au sio bana, nawashukuru sana ni Ndabo Ndiba TV.
Ni Ndiba TV.
Au sio bana, mmekuja, tumeongea mengi, najua atafika kwa jamii, najua ni TV ya watu, watu wataangalia. So that is kwa upande wangu mimi nashukuru sana. High na Low ndio video, naomba wananchi waende wakasubscribe kwenye YouTube channel yangu, kwa sababu kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaweka comment, tunaweka interviews, tunaweka kila kitu kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo kama huja subscribe, subscribe, inaitwa Baba Levo, utaona pale kuna sasa hivi kuna video ya High na Low na pia High na Low audio. Soon naanza kupandisha mavitu mapya mapya. Thank you sir.